Ile mzee ya maandamano saa hii anaendelea na mkutano. Unajua hii mzee ametuumiza. Alikuja akaharibu serikali yetu. Unga ilikuwa 90 ikapanda mpaka 230. Mali yetu Nyamakima akaambia Uhuru achome. Mambo watu akina Wambui hawa akaambia Uhuru ashike hawa anyang'anye hao mali yao. Sisi tukamsamea hiyo maneno yote. Sasa shida tulishindwa tu kumsamea ni moja, kuroga mtoto wetu. Sasa tumesikia wameongea pale, ile dada yetu ya Gichugu anaongea tu, hii mzee amekoroga yeye tena. So we are saying huyu mzee atasumbua Kenya for how long? Na mimi nilimwambia Uhuru rafiki yangu, simuliwa, I sat him down, kamwambia Your Excellency, hii barabara unataka kupeleka sisi ni ngumu, watu wetu hawezi kubali, na huyu mzee boss hawezi badilika. Akasema hapana, hii mtu amebadilika, amekuwa mzuri. Nikamwambia hii mtu tangu zamani akiingia pahali anaharibu. Aliingia kwa serikali ya Moi, aliharibu hakuharibu? Akaingia kwa Kibaki, aliharibu hakuharibu? Akaingia Uhuru, aliharibu hakuharibu? Sasa ati analete fujo, ndio wanaongea pale, nimetumiwa message ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu. Mngetaka tumkaribishe ama aende akiendaga? Unajua, aambiwe you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Hiyo maneno yake tunaijua, na wanapiga kelele pale, wanasema ati unga iko juu. Sisi tukiingia tulikuta iko juu ama ilikuwa chini? Si yeye alikuwa na uhuru kwa serikali? Sasa anatukemea ati iko juu. Yeye hawa ndio walipandisha unga. Sasa nasema ati yeye alishinda uchaguzi ati hapa kwa mlima ati ndio alikuwa namba moja. Sasa mimi nimesikiza hiyo mzee, naona iko shida pahali. I think we need some help. Kwanza huyu dada yetu vile anaongea, Waiguru, I don't know what you do. Our sister, eh? She's under some, iko maneno. Iko maneno. Si unaelewa? Kwa ile shida ilifanyika kwa bosi yetu inaonekana tena. But I want to say, Your Excellency, we have assured you we are there. Wewe fanya kazi yako. Tutengenezee uchumi, tengeneza kilimo, tengeneza biashara ukisaidiwa nao mawaziri. Hii maneno ya hiyo mzee na dada yetu uachie sisi. Kuna vile tutaabiana na hao along the way. Lakini wewe stay focused, have your eyes on the ball, deliver the economic transformation of this country, and God will bless you.